Part 3. Huu mgomba, hili toto la mgomba hili pia pamoja na shina lile la mgomba lina fibers, nyuzi nyuzi zile. Zile nyuzi nyuzi zinamsaidia huyu kuku wako kwenda kufanya digestion, chakula kile anachokula, digestion system iweze kufanya vizuri bila shida, na hivi aweze kupata choo kinachotakiwa kupata. Kama alikuwa anaharisha, kuharisha kule kunakata. Yaani aina zote za kuharisha zinakata, tunaelewana? Lakini hii shina la mgomba pamoja na hii inakusaidia kuongeza madini ya potassium na vitamini kwa kuku wako. Vitamini E, vitamini B6 inaongeza kulingana na hii hapa. Unajua ukishatengeneza chakula kama hiki, unaweza baadaye ukachanganya hata na chakula ambacho unaenda kuwapa. Unaweka amount kidogo ya chakula au pumba kidogo ambayo umeshaichanganya na mchanganyiko wake, unachanganyia na hii, wanakula vibaya mno, yani wanakula vibaya mno. Lakini usibaki na hii tu, hata majani yale ya mgomba yale, majani ya mgomba yale, nao unaweza ukawazoesha tu, unachukua majani unawawekea kabla hujawapa chakula, wakati wana njaa sana, kata matawi ya migomba yale, warushie hapo, afu piga kubwa, endelea na ratiba zako. Watakula yale majani. Watakula yale majani, yanasaidia sana, yana vitu vingi ambavyo vinaenda kumjenga huyo kuku. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana wadau? Hii kitu inamsaidia kuku wako pia kupambana na magonjwa mbalimbali. Na ina play part kama kinga ya kupambana na magonjwa mbalimbali kwa kuku wako. Kwa hiyo ukiwa mwepesi wa kuandaa vitu kama hivi, utaona kuku wako hawakupi sana stress. Hawakupi sana stress za magonjwa ovyo ovyo bandani kwako. Wewe utakuwa unashangaa mbona mimi sihangaiki? Lakini kumbe kwa sababu unajikipu busy kuwapa vitu kama hivi. Vitu vya kijinga jinga fulani hivi, lakini hey, ni vitu ambavyo viko makini na vinasaidia sana. Unaona? Sasa kama hivi kuku anadonoa anakula. Kuku anadonoa anakula, wala sio vikubwa kwa sababu tayari tumesha.